So anyway, tukiingia kwa story ya Obize Obwize. Obize amekuwa akigonga headlines sana manze.
Obwize boy wangu huyo.
Ya Kisumu.
Ya Kisumu. So kuna alipeleka watu kadhaa kotini.
Jamaa mpoa sana.
Obinna hii mwaka kwanza wamemvamia sana. Wanasemanga to whom much is given, much is expected.
Eh,
So Obinna amekuwa akikamia wasee through sana. Hii mwaka nimemsikia ako 666, ako sijui wapi, mambo mingi tu. Lakini kuna the reason tunaongelea hii kitu ni juu alikuwa amepeleka Black Cinderella. Sijui kama unajua Black Cinderella ni si dem anajulikana sana, hata mi simjui poa, ni celeb tu ama si madem ma celeb ma socialites ni wa Kenya na bado ni wa Uganda.
Wanasema ni socialite.
So walikuwa wameenda pale interview Radio Africa. Radio Africa, I think specifically Radio Jambo, Masawe Japani, mali Masawe Japani anafanya.
Eh, ndio jambo.
So akakuwa interviewed na Masawe Japani na akatoa very heavy claims zenye tumeona pale Mayolo zinamaliza careers kubwa sana. So ule dem akaweka allegations that alikuwa amenajisiwa pale na brother Oga Aditop. So Obinna akasema hapana, enough is enough is enough.
Enough. It's enough.
So akapeleka kotini manze na akashinda kesi. I think ilikuwa back in 2024 na ameshinda kesi recently na court imemgrant 6.1 million. So unafikiria nini kwanza tukiangalia hizi allegations venye siku hizi zimekuwa mingi kwa society yetu sahi?
Niliona hiyo story na nikaicompare na story fulani ya Mayolo. Kuna boy pia si wewe unawajua. Si unaona hawa maboy wa futa venye kama Mendy wa Man City venye alikuwa accused nani Greenwood wa Manchester venye pia alikuwa accused so alirape nini.
Oh, yeah.
Yes, kuna hadi Neymar kuna issue ilitokeaga kitu kama hiyo na sijui kama hii ya Obinna huo dem alitoa Partey midfielder.
Yeah. Hata defender wetu huyu Partey.
Sasa sijui kama walitoa nini, walitoa hii ya Obinna walitoa evidence.
Apparently hata hajawahi patana na huyu dem. Hawajai kuwa hata in the same area, ati wako tu pamoja hivi. Hata hoteli tu wamepata, hawajawahi kuwa pamoja. Ndio maana hata hiyo kesi ilikuwa so easy, ndio maana hata imeruliwa hivyo haraka.
Basi madem hata kaa ni kutafuta do, either mtu alikuwa anataka kutarnish jina ya Obi, alikuwa anataka kutarnish jina yake, ama huo dem alikuwa anataka kucollect some heavy ransom kutoka kwa Obinna, kitu kama hiyo. So na hiyo haiwezi kuwa a good advice. Mwenye alikupea hiyo advice mazee, mwambie alichoma, hakufanya due
Investigation.
Arudi kwa drawing board.
diligence poa.
So mimi navamianga sana country yetu na justice system, but for once naweza sema wamefanya kitu poa sana, because hii ruling ingeruliwa in any other favor without sufficient evidence, naweza imagine tu the crisis that ingefollow after this, because niko sure kuna mademo already walikuwa washaanza kupata idea that udem kama ukweli angekuwa, yani ingekuwa tu the fact that wamepatana na Obinna kwa room moja.
Manze bas ni hivyo.
Mi am sure Obinna ni mwanaume na kumekuwa na hizo claims na ni kawaida kama uko na do sometimes hauna mtu unatafuta kwa ile harakati ya kutafuta mtu permanent unapatananga na wasee kadhaa.
Ati yeah.
So I think udem alikuwa ameona opportunity, na mi nashukuru sana koti manze ili make hii ruling ikuwe fair. Na mi nahurumia sana media yenye ilipatikana in the crossfire, ndio maana hata wanalipa hii. Unaona wao wali interview tu, lakini makosa yao kubwa ni wali air sasa bila hata confirmation. Unajua na media inajua law, bila huu mse mwingine kureply, bila the right of reply haufai kupost hii kitu kwa mtandao.
Nashangani walikuwa wamekosa content ama.
Wangeipost kama allegation.
Allegation.
Sasa wanalipia sins za mtu mwingine.
Na hata sidhani, hata kama walipost kama allegation, unajua hiyo ni media kubwa na Obinna haja respond, hiyo ni makosa kubwa sana. Wangepea kwanza Obinna the right to reply, alafu Obinna akikubali watajua hapa hatufai kutoa hii nini.
Ah.
Hata upost kama allegation, as long as who accused akuanga unajua siku hizi media watu watakai kusoma ati allegations, akijua yeye hataki kujua, as long as ameona tu huu mzee amesema hivi, hakunanga kitu ingine watu wanataka kusikia.
But hiyo siku kwa nini, kwa interview pia nani Massawe Japanni angecall Obinna. Kwa hiyo the same
Hiyo time, si ndio? Ingempea the right to reply.
Asikizie pia his side of the story.
Nani wanasema hivyo?
Unaona sasa ni kitu wenye siku hizi allegation ni kama uko guilty as charged. Yani hatuna hata time ya wewe ujiexplain.
As long as ati uko kwa situation ya hata kama ni allegation ni ya dem na mwanaume, dem ndio anapeangwa priority.
Obvious. Na niko sure alikuwa anataka kumilk Obinna ile like crazy manze.
Yaani angemuosha like wa
But mi nataka kuongea kwanza sasa na men hapa hivi. Unajua men, ukiwa in your position of power, umepata ka power fulani. I think hata ningefaa kusue jamaa mwenyewe alinikulianga dem hiyo time, ule wa Tours and Travels, because si ni illegal kutumia position yako ku nini, ku threaten mtu ama kuitisha relationship na yeye. But si mi ningefaa kusue huyo dem. But kenye nasema ni men, tuanze kujua kutumia vichwa vizuri. Kichwa moja, vichwa shida ya men, kichwa ikisimama ya chini, ya juu sasa haifanyi kazi manze.
Hiyo sasa imelala.
Manze tukue more careful. Space yoyote unapatana na dem, kama unajua mtakuwa wawili, afadhali urecord conversation chini, na unajua tuko na lot to lose. Unajua hata wase wenye wanapelekwa kotini ni wase wako na lot to lose.
Watu wako na, yani watu wako mukuchu.
Hatusemi urecord video, record tu hiyo conversation. Yani hata umuulize ni aje, umekubali?
Exactly.
Nitoe suruali?
Umekubali nitoe? Aya, kuja unitoe mwenyewe.
Umekubali?
Aya, isikike tu zipi nafunguli.
Hivyo.
Si mnasikia ni yeye?
Isikike dem yani anakubali, because mi naona tunaelekea hapo, but hii inaongea kwa watu wako positions of power. Sisi mtu aki
Kama mtu hata hawezi shughulika ati akupeleke koti kwa nini?
alafu madem tu angalia, eka umsee kwa shoes za buda yako ama nini, bro yako manze, tusiharibiane careers na reputation because of money.
Ama bro yako.
Hata na ndo hii ndo inanirudisha pale hivi kwa ile situation ya Regina Daniels. Ndio maana nasema money imefanya siku hizi people wanataka kufanya anything manze. Ukiingia kwa mtandao wase wana flaunt, ukiingia yani everything tu, yani ni kitu hata crazy, unaweza hata chizi, unaweza chizi to be honest.
Mazi unaweza chizi.
Hii story ya Obinna sikuwa nataka kuiongelea sana, but mi namaliza tu na kusema manze, tukue tu humans. Mimi hata sina kitu ingine ya kuongezea. Sijui go utatupea parting shot gani hapo kwa hii riba.
Addiction nayo sina.
Una
Oga naye amewahi. Hiyo naye we are very happy. Very happy for him. Unajua ingekuwa ni dem ndo ameshinda. Ai ai ai. Yaani mtandao ingekuwa yes, yes, yani tumemuonesha.
Ingekuwa kumewaka mbaya. Unaona hii story hata iongelewi tena mahali pengine.
Haiongelewi, si ingekuwa dem. But
So manze tukue tu na humanity manze, na to make the right things, the right decisions manze.
for the courts maze, kudos.
Big up.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mi na we so turoroe kabisa. RawRoa.